Karibishe Madam Governor, Her Excellency Mumbi Waiguru aje atusalimie. Thank you. Karibu Governor.
Your Excellency, the Deputy President. Aya, asanteni. Asanteni sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the Vicar General, and the clergy who are here, Senator of Kirinyaga, and all the other senators present, local member of parliament, Mheshimiwa GK, and other members of parliament, Speaker, my deputy governor, all members of the county assembly, and all protocols observed. Na Kristiano othe, Ngai nĩ mwega. Tugeithanie na njara, Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Mimi nianze kwanza kushukuru kanisa ya Catholic kwa sababu leo tumekuja hapa kusherekea miaka 100 kutoka hii kanisa ianzishwe. Na mimi kawaida yangu, nadhani hata watu wa Kirinyaga wanajua, mimi sijawahi fanya siasa yangu kwa kanisa. Mimi nangojea watu huko nje, tutafanya siasa huko nje. Leo mimi nataka kuwashukuru sana kama gavana wa Kirinyaga, kanisa ya Catholic, kwa sababu mumeshirikiana na serikali ya county na serikali kuu kupeana huduma kwa watu wa Kirinyaga. Ukiangalia shule ambazo zinafanya vizuri Kirinyaga kama Baricho Boys ni shule ambayo inaendeshwa na kanisa ya Catholic. Ukienda kule Kerugoya, sisi kwa upande wetu tumetengeneza na tumejenga hospitali level 5 kutoka chini mpaka juu. Lakini pia upande mwingine pia Catholic Church iko na hospitali pia huko, kwa hivyo tunashirikiana kuhudumia watu wetu, kanisa na serikali. Kwa hivyo ya kwanza ni kushukuru kanisa sana kwa vile ambavyo umesikia wenzangu wakiongea, mnatuangalia na mnaangalia wananchi kwa upande wote, spirit, pia mind na pia body. Hapo sidhani kuna kanisa ingine ambayo imeshirikiana kwa maneno ya health ama ya education kushinda kanisa ya Catholic. Na for that we want to specially thank you. Leo nitataja tu maneno mawili ya development, mawili matatu, na hata sitaki kushinda nikiongea sana kwa sababu kawaida yangu watu wa Kirinyaga wanajua mimi sishindangi nikipiga siasa na kuongea sana. Ithe mutio ũguo andũ a Kirinyaga. Ndio kwa sababu ya campaign, mimi nilienda campaign nilisema wira wike atia. Ukiangalia upande huu wa Ndia, naweza kuwauliza wira ni uraria kana nduraria. Ukikuja Kagio, tulianzia huko, nikianza kazi kulikuwa matope, mimi huko niliweka kabro. Soko Kirinyaga nimejenga soko 18 sasa na pesa za kaunti, na ya 18 tunafungua wiki ambayo inakuja, iko hapa chini ya Kiania. Hii ya Kagio pia tunaendelea kuiexpand kwa sababu tumeteua pesa kando Ili tuipanue kwa sababu soko imekuwa kubwa ikakuwa imeexpand mpaka kwa parking, na tunataka sasa tujenge soko ultra modern ambayo iko na ghorofa, na hiyo itakuwa imemalizika before this year iishe. Pia tumeshirikiana na serikali kuu na tumeongeza soko zingine 11 ambazo sasa zinajengwa kwa ushirikiano wa kaunti na serikali kuu hapa Kirinyaga. Wera ni oraria kana doraria? Mimi najua Your Excellency Deputy President na hata Father, hawa watu kama constitution ingekuwa imenikubalisha kusimama tena miaka ingine, ningejua watu wa Kirinyaga wangenirudisha, si ndio? Lakini mimi najua kwa sababu wameona kazi ambayo gavana wa Kirinyaga amefanya. Mimi hata katika siasa yangu najua kuna watu wengine wanakuwa very frustrated na mimi kwa sababu wakiniangalia, hata ukinitusi kutoka asubuhi mpaka jioni, mimi hata sijawahi jibu mtu, kwa sababu mimi najua watu wa Kirinyaga. Hawa watu nikuwaambia, watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana. Kila candidate akikuja akiwanauliza nemokahe kura, wanasema eh. Huyo mwingine anakuja saa 8, nemokahe kura, wanasema. Kuna watu ambao wanalala hospitali siku ya kura kwa sababu walikuwa wanadhania watapata na hawaku. Watu wa Kirinyaga kile wana haja nayo ni maendeleo na kazi, na sisi hatujasimama. Upande wa afya tulianzia kumalizia zile health center ambazo zilikuwa zimewachwa ziko nusu, na kama sasa nikiongea tumefikisha health center 20. Alafu hospitali zetu tukaanzia hii ya Kerugoya kwa sababu hatukukuwa na level 5. Hiyo hospitali ya Kerugoya imetengwa na pesa za kaunti ya Kirinyaga. Hakuna hata shilingi moja ilikuwa imetoka kule national. Na wale ambao hawaelewi, Kirinyaga County ndio inapata pesa chini zaidi kutoka huku chini, sixth from the bottom. Ukihesabu county 47, zile pesa Kirinyaga inapata, sisi ndio tuko sixth from the bottom. Kwa miaka 4 development funds zilikuwa hapo 800 million only. Alafu sasa tumefika, development imefika bilioni 1 na kama nukta mbili, 1.2 billion. But with that little money tumestretch na tukaweza kuleta maendeleo Kirinyaga. Mimi nimeonesha, nilikuwa nikifanya kazi Kirinyaga ndio tuoneshe example that devolution can work. Pia tuoneshe ya kwamba watu wakiuliza kazi gani imefanywa, kuna wale ambao wanaweza sema najua gavana wa Kirinyaga alifanya kazi kwa sababu akikuja tulikuwa hapa na sasa tuko pale. Hiyo hospitali ya Kerugoya tumeijenga, tumeiweka equipment. Kirinyaga haikuwa na ICU ama HDU, sasa tuko na HDU na tuko na ICU. Mimi ningependa tu kusema kitu moja kwa viongozi wa Kirinyaga. Ukiona tumejitolea kufanya kazi, tafadhali, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. Kitu kama ni kizuri, sema ni kizuri. Alafu sasa wewe ujipange na sera zako, ile kazi ambayo wewe umepewa na wananchi wa Kirinyaga. Hakuna mtu ambaye hajapewa kazi yake, si ndio? Kwena mundu toe wira wake, niĩ nĩ njũĩ wakwa na ndio siongeangi kazi ya mtu mwingine. Mimi nikisimama hapa ndakwambia ile kazi mimi kama gavana wa Kirinyaga nimefanyia watu wa Kirinyaga. Health center nimemaliza 20. Hospitali ndio hiyo nimemaliza level 5. Sasa we are upgrading 3 hospitals to level 4. Ya Kianyaga, ya Kimbimbi na ya Sagana. Na hiyo hopefully by the end of the year tutakuwa tumeitoa level 3 tukaweka level 4.
Mimi maoni yangu tukimalizia, kabro tumeweka kila town. Ukikuja Kagio kuna kabro. Nikore kabro kana gotire? Kianyaga kwena kabro. Kerugoya kwena kabro. Kagumo kwena kabro. Sagana kwena kabro. Mwanguru Mwea kwena kabro. Na hiyo nawaambia senator, na naongelesha hata senator wa Kiambu, that with only 800 million to 1.2 billion only. Sasa kama ningekuwa governor kama wa county kama ya Kiambu ambayo inapewa like 12 13 billion, saa zingine nikifikiria hata sijui niseme nini. I don't know where Kirinyaga would be. Na ninataka kuunga ndugu yangu Mheshimiwa GK mkono niseme, tukichagua viongozi, tuchague viongozi ambao wako na maono, ambao wanajua shida za wananchi, ambao wanaweza toa watu hapa wapeleke pale, waseme ya kwamba mimi nilipata watu wangu hapa na nimewainua nikawatoa hapa nikawapeleka kule. Wale ambao hawajui, right now Kirinyaga is considered the wealthiest county in Kenya, kwa sababu hata upande wa ukulima sisi hatujawachilia. Tuko na program ambayo inaitwa Wezesha Kirinyaga, na hiyo inaangalia all the value chains from dairy to coffee to rice to avocado, zote tumeweka hapo na tunapeleka maendeleo mbele, na kila siku tunazunguka. Na nishukuru sana County Assembly vile ambao tumeshirikiana, wamenishikilia na tumefanya kazi pamoja na tunasaidia watu wetu. Mimi nikiambiwa niongee maneno ya development naweza simama hapa masaa 2, lakini wacha ni summarize maneno ya development. Mahali tumefika sasa, nataka watu wa Kirinyaga tukifika mahali ya uchaguzi watakuwa wakiuliza wale ambao watakuwa wanakuja kusema wanataka kuwa gavana wa Kirinyaga, wewe maoni yako ni yapi? Hapa ndipo tumefikishwa na Gavana Waiguru, wewe utatutoa hapa utupeleke wapi? Ndio sisi kama watu wa Kirinyaga tusikuwe ni watu wa kufanya nini, wa kurudi nyuma. Nitwetikira ũguo andũ aitũ? Na mimi hiyo sio siasa, hiyo ni siasa. Ithe ti maendeleo. Twauga twarie maendeleo. Mimi track record yangu nasema inaongea for itself, kwa sababu ukisikia nikiuliza, nauliza wakazi wa Kirinyaga, hata wakati wa kampeni nilisema wira ni uraria kana nduraria, wira ni uraria. Kazi inaongea na watu wa Kirinyaga wameerevuka ya kwamba sisi maendeleo ndio tumeweka kipaumbele. Tutamaliza industrial park God willing, ndio tuweze kuandika vijana wetu wa kutoka sehemu zote za Kirinyaga. Na hiyo shamba ambayo tumeweka industrial park, wale ambao hawajui, ilikuwa imeshaibiwa. Mimi mwenyewe ndio nilienda kotini. Nilipoenda kotini walinitafuta, wakaniambia wachana na kesi mingi, tunaweza kukukatia wewe kama governor ekari kadhaa, alafu unyamaze, hiyo maneno ishe. Nikasema mimi sina haja ya shamba kwa sababu mimi sio mkulima, mimi ni gavana. Nikaenda kotini nikashinda, wakaenda Court of Appeal, nikaenda Court of Appeal nikashinda, shamba ikarudishwa, tukabadilisha title, tukaiweka Kirinyaga County Government. Hiyo ndio shamba ambayo tunatengeneza industrial park Kirinyaga ya EPZ na SEZ, ndio watoto wetu wapate ajira. Nitwekire wega kana tutiekire wega? Mimi sitaongea siasa, nitamalizia hapo kwa sababu ndivyo vile nilisema, watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na maneno ya siasa wanajua kuangalia. Kana motioe ithe motioe uria guthiaga. Mimi nilikuwa asubuhi, kwa sababu rafiki yangu Mheshimiwa Lydia amekuwa akinifuata sana kuhusu mkutano huu, Reverend Vicar na Father, na alikuwa ananiambia nifuatilie, nifuatilie na nifuatilie Mheshimiwa Rais.
Na mimi nimekuwa nikisukuma sana Mheshimiwa Rais ili aweze kukuja hapa, lakini vile umesikia Mheshimiwa Rais alikuwa safari na amekuja hapa pia mara kama mbili, lakini leo asubuhi pia kama ndege yake inafika hivi, nimemwamkia nikamwambia mimi siwezi enda Mheshimiwa Rais mikono tupu kule Baricho. Hata kama hautaweza kufika, tafadhali nitume. Ndekire wega kuria ndomwe. Mimi niko na message ndogo ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba nyumba ya Father bado haijaisha, na Mheshimiwa Rais amenituma na milioni 2 nipatie Father ili hapo ishikilie kazi ambayo yenye haijamalizika, na akikuja hiyo wakati ingine tutajua vile tutakuwa tunasaidiana, si ndio? President neka wega kana ndaneka wega? Tuthie na mbere kuhoera andu a Kirinyaga, na hata miradi zizidi kukuja Kirinyaga. Mimi ni mimi nimefuatilia sana na namshukuru. Twacoka ndimwire President atia? Ndimwire nĩ mwacokia ngatho. Nĩ andũ aigana macokia ngatho nĩ kĩheo kĩrĩa aheana? Asanteni sana. Na pia mimi niseme Father, mimi yangu unajua sio mingi kama ya President, si ndio? Mimi ni mtu mdogo, na mimi vile nimesema nitasaidia na nishikilie Father na nisukume hiyo ya President na shilingi 300,000, si ndio? 300,000. Halafu kwa kwaya, kwa vile walikuwa wamefanya kazi mzuri, pia tutatoa kitu kidogo ili hata hao waweze kuwa na refreshment leo. Nitawapatia 50,000 shillings for their soda for today kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya. Niĩ ngũrĩkĩria hau, ndĩmwĩre andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩ andũ ogĩ, tugaga mũndũ mũũgĩ ndarĩ kĩ? Ndarĩ mũhere wa ũhoro, si ndio? Mimi ndio nilianza kitambo kwa ile sentensi ya kusema ninasikiza nini? Ground. Siku hizi nasikia kila mtu anasema wanasikiza ground. Kwa hayo mengi na machache, niwaombe clergy muendelee kutuombea, muendelee kuombea viongozi, kuombea nchi yetu, kuombea kaunti yetu ya Kirinyaga na kaunti zile zingine, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba kwa Biblia inasema, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God." Sisi tunataka amani, tunataka tuendelee kuendelea mbele ili tuendelee na maendeleo, na wakati wa siasa ikifika, sisi tutakuja huku chini tuongee maneno ya siasa, si ndio? Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Mimi ningependa sasa kumwalika The Excellency Deputy President aje azungumze. Mkaribisheni Excellency Deputy President.
Asanteni, tafadhali tuketi. Vicar General, our parish priest, the father in charge, Father Macharia, Reverend Fathers, the parish council, akina mama wetu wa Shoa, wazee wetu wa CMA, watoto wetu wa PMC, washirika wa Our Lady of Sorrow, Baricho Parish, Her Excellency Governor Mumbi Waiguru, Senator Murango, Women Rep Gacheri, Members of Parliament present, Speaker wetu Muteti, Members of County Assembly, Athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana, mũrĩega? Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Vicar General na kanisa, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Watu wetu wa Barisho, mimi nimeshukuru sana. Na chairman ulisema ya kwamba mumefanya makosa mingi tuwasamehe. Mimi nimeketi hapa sijaona makosa yoyote kutoka saa ile tulianza mpaka saa hii. Kama kutatokea makosa ni sisi wanasiasa tutalete makosa. Kati andũ aitũ inyuĩ kwĩ handũ muonete mahĩtia? Na ndio hata mimi nilikuwa nakimbia kanisa ingine Nyeri, lakini nikaona sherehe imefana sana, tena nikasikia iko keki. Sasa nilikuwa nimesema tu afanye misa nikimbie. Ndoria igongona rĩna keki rĩ, ũtarĩte keki nĩ rĩrĩkũ? Ndauga njeterere keki kana nĩ ndahĩtia. Tumeshukuru sana Vicar General, na mimi nasema pongezi kwa miaka 100 ya imani.